Na fungo la 10 tushamaliza kutoa.
Imeshakufa ile.
Sasa hivi tumebarikiwa ni mwendo wa kuwapiga watu goli nyingi. Klabu bingwa hii nakwambia, subiri.
Slogan
Klabu bingwa. Mimi nafika robo finali, nafika nusu finali na nafika finali.
Hadi fainali yenyewe.
Na wewe kesho unapigwa goli 2-0. Nakwambia.
sasa hapo sasa hizo ni ndoto za nani hizo?
Nakwambia.
Hizo za mwewe hizo.
Sio ndoto za mwewe.
Hizo ni ndoto za mwewe.
Mimi nakwambia kwa sababu na uhakika.
Sawa eh? Hizo ndoto za mwewe.
Mimi nakwambia aje?
Binafsi mimi nimekupongeza.
Kapu ile hapa.
Binafsi nimekupongeza, mmepata matokeo, timu yenu imepambana na ndio maana mmeweza kupata matokeo. Unamwona Aziz Ki ametoka, Pacome ametoka. Wamepambana mpaka jasho la damu na mpaka kupata matokeo. Wamecheza vizuri sana kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza zile dakika 20 za mwisho wamepambana na dakika za kipindi cha pili zote timu imecheza vizuri na ndio maana imeweza kuscore magoli mawili na kuweza kupata ushindi wa magoli 3-1. Kwa hiyo binafsi uzembe wa TP Mazembe kuto kuangalia makosa yao mapema ndio
Uzembe, uzembe.
Wazee.
yaliyosababisha leo kufungwa magoli matatu.
Uzembe wa nani?
Kama kocha wangu angekuwa makini, angefanya sababu mapema, asingefungwa zile goli tatu.
Uzembe wa nani?
Kwa hiyo ameenda kukumbuka shuka, dakika zimefanyaje?
Uzembe. Uzembe wa nani? Ubwela ubwela.
Zimeisha. Kwa hiyo binafsi uzembe wao ndio umeenda kufanyaje?
Mtani, hebu rudia tena. Uzembe wa nani?
Kuwagharimu siku ya leo. Kwa hiyo leo Side atajiona mwamba ile gusa si achia, twende wapi?
Ndugu zangu, ndugu zangu, waandishi wa habari.
Twende kwao. Leo imefanyaje? Imeendelea kutimia kwa sababu wale wote ni vibonde wa klabu gani? Klabu bingwa. Leo ndio wamecheza vibonde wa klabu bingwa.
Wewe, klabu bingwa wachezi vibonde.
Mazembe amebeba ili kundi mechi tatu zote. Yeye ndio alikuwa anafanyaje?
Klabu bingwa wachezi vibonde.
Anamwachia mwananchi anabeba kundi. Kwa hiyo mwananchi naye kachoka, sasa hizi ni muda nani? Wa Mazembe kubeba kundi katika mechi mbili zinazofuata.
Tukiachana na mchezo wa leo, kesho mnakipiga dhidi ya CS Sfaxien.
Yeah.
Tutarajie nini?
Mechi ya kesho sio mechi rahisi, ni mechi ngumu, lakini binafsi kwa Simba kama Simba, sawa, kesho wanaenda kuchukua pointi 3.
Iye meda.
Sawa, sawa, wanaenda kuchukua pointi 3.
Mpira domo.
Sio mechi rahisi hata kidogo, ni mechi ngumu, lakini Simba anaenda kuchukua pointi 3 muhimu, kwa sababu sisi sio wageni wa hizi shughuli.
Umebadilisha. Ichukue hiyo, sio mechi rahisi.
Yaani sio kwenda robo finali kwetu sio story.
Ndio.
Sawa, kwa binafsi tutaenda kuendelea pale tunapoishia, kwa sababu msimu huu lengo letu sio robo.
Mama yangu mwaka huu
Nini kinachofanya hadi mnavimba kichwa mnasema kwamba mtachukua alama tatu?
Tuna kikosi bora na ongezeko la Elia Mpanzu. Unamuona mchezaji ambaye ana mikimbio ambaye ya mchezaji wa zamani wa Simba, sawa? Ana mikimbio ya mchezaji wa zamani wa Simba Joseph Kaniki Golota. Kwa hiyo binafsi namuona ni mtu wa kuchukua kijiji, huku na Kibu Dennis, huku na Elia Mpanzu. Kwa hiyo naona mapema wale wanaenda kukaa, kwa sababu kesho hawana mashabiki. Ni mechi ambayo tunacheza neutral ground. Wako nyumbani kama wako ugenini. Kwa mechi ya kesho tuna nafasi kubwa kwenda kuchukua pointi 3 pale ugenini. Kwa hiyo naamini kesho hawa wanajangwani leo wamepata pointi 3 hapa nyumbani, wameheshimisha taifa.
Waandishi wa habari.
Kesho wakae, sisi tumetoka kwenda kuliwakilisha taifa huko nje. Kwa hiyo kesho wakae waangalie kwenye skrini zao wakiona sisi tunavyomkanda yule Mwarabu akiwa nyumbani kwake.
Waandishi wa habari, mimi nataka kuambia, mmeliona ile kapu? Nilimwahidi tusipochukua pointi 3 leo achukua kalichome. Mimi namkabidhi, maana alishindwa kutoa ahadi.
Mimi siku zote sio mtu wa kutoa ahadi, kwa sababu mashabiki wa wananchi wengi ni MC.
Na ulishindwa.
Mimi sio MC.
Mimi nilikupa uto.
Mimi nilizungumzia football na ndio maana mwisho wa picha akaondoka akaacha, nikampa takwimu za kocha wake katika mechi 8 ambaye amecheza, za ligi mechi 5, za kimataifa mechi 3. Nilimpa takwimu. Baada ya zile takwimu nikamwona anaondoka, kazikimbia zile takwimu. Lakini mimi binafsi huwa nazungumziaga mpira. Wameenda kuwaheshimu TP Mazembe na ndipo wamepata matokeo, na kama usingewaheshimu wasingepata matokeo, sababu walivyoanza wakashindwa kuwaheshimu, wakafunguka, ndipo ilipoenda kutokea lile pigo la penalty, sababu wameenda ikapigwa counter na magoli mengi wanaofungwa hawa ni magoli ya counter. Kwa hiyo wakaja wakalikava, wakatulia, wakaenda wakarudisha lile goli na wakasa sawa, wakaenda kupata matokeo.
Wananchi tuchangeni mchango, tuwachangie wamekonda. Wananchi tuwachangieni wamekonda.
Kwa hiyo binafsi ni wapongeze, wamepata matokeo, lakini hapa sio sehemu ya kujivunia zaidi. Watakuwa wakashinde mechi zao zinazofuata, ndio itakuwa njia pekee wao kwenda quarter final.
ndio mwendo huo. Turbo ishafunguliwa hiyo.
Wasipige hesabu ya kwenye makaratasi. Sasa hizi wanaomba dua baya kwa nani?
Hiyo gusa achia hadi kwa Al Hilal.
SM Alja kwamba akafanyaje? Akapoteze ili mradi wao wapate nafasi ya kwenda wapi? Kwenda robo finali. Sasa wale wakiendelea kushinda, wewe nafasi ya kwenda robo finali, basi nafasi haipo.
Mwananchi, mtani wako kazungumza akasema kwamba kesho wanapata ushindi.
Na
Wewe unaoneje kesho? Wanaenda kutoboa mbele ya CS Sfaxien.
mimi namsikitikia kwanza kwa sababu kakonda.
Kwa nini umsikitikie?
Umekula leo?
Sasa wewe mnene. Yaani wakati unanizungumzia mimi nimekonda jengelewa.
Mimi nimevimba, ila cha kusema tu, cha kumaliza kwanza.
Wewe mnene. Sasa umeona? Angalia sasa, angalia, umemuuliza swali zuri, lakini ametoka kwenye mstari, ameenda kuuliza hoja ambayo haina maana.
Cha kumaliza. Ndio maana sijatoka kwenye mstari, ndio narudi.
Mimi sijauliza swali, umeuliza swali. Mtani wako kazungumza kuhusu mechi ya kesho.
Mimi mechi ya kesho. Subiri sasa.
Zungumza uhalisia wa mpira, acha ushabiki.
Mechi ya kesho. Kwa mtazamo wangu, na nimeshaiangalia hii mechi jinsi ilivyo. Huyu hapa mimi namsikitikia sana. Kwa sababu mechi ya kesho haokoti chochote, hata sifuri hapati. Na akipata hata goli offside. Njoo chome tena kapo.
Kushinda anaweza kashinda labda na njaa.
Namuuliza swali dogo tu. Namuuliza swali dogo tu.
Ashindi, labda
Kwenye kundi la
Labda na njaa,
ashinde
Simba,
anaweza kashinda
njaa.
kwenye kundi la Simba kwenye timu 4, Simba wana pointi ngapi?
labda na njaa.
Na
Alafu wale Waarabu Constantine wana pointi ngapi?
Mbona uulizi pia anashika nafasi ya ngapi?
Na anayofuata ana pointi ngapi? Bravo ana pointi ngapi? Sasa unawezaje kumtoa kwenye njia ya Simba?
Mbona uulizi kwa ashika nafasi ya ngapi?
Kwa hiyo usizungumze kishabiki. Huyo tunaenda kucheza naye ana pointi ngapi?
na ndio maana waandishi wa habari
Ngoja basi, tunacheza naye kesho ana pointi ngapi?
6.
Tunacheza naye kesho ana pointi ngapi?
Hana point.
Ana, hiyo ana sifuri.
Ana 0. Sasa unakosaje kumpa mandate Simba ya kwenda kushinda mchezo wa kesho?
Nilimwambia hivi wakati tunaingia hapa, wakati tunaingia walituoji na nikamwelekeza kwamba moja ni kubwa, Kuliko sita.
Unamdharau vipi? Tuzungumzie football, usizungumze ushabiki. Sawa eh?
Na ushaanza kuiona matumaini ya moja ni kubwa kuliko sita.
Kwa hiyo leo moja ina ukubwa gani?
Kwa hiyo sasa yule pale ana sifuri, nayo ni kubwa kuliko sita. Ndani ya ile sifuri alionayo, wewe kesho ndio unaenda kuichukua.
Wana tatu.
Yeye anaanza na tatu.
Yaani nikwambie kitu kimoja, Simba hata kama atapoteza mchezo siku ya kesho, Simba bado ana nafasi ya kuqualify kwenda wapi?
Mimi nimaliza.
Kwenda robo finali, kwa sababu wote wanaokwenda robo finali kila mmoja atakuwa ajihakikishia kushinda michezo yake ya nyumbani.
Simba nakwambieni, naambia waandishi wa habari, na hii muitunze.
Naomba unisikilize kwa makini. Na hata kama anafungwa kesho, Simba bado ana nafasi ya kuqualify kwenda wapi? Kwenda robo finali. Kwa sababu Simba ashajihakikishia michezo miwili ya nyumbani kashashinda. Sawa? Huyu katika michezo ambayo amecheza nyumbani, subiri basi, katika michezo miwili alicheza nyumbani, kapoteza pointi ngapi?
Mnandi, utaendaje pointi 9 kati wenzao na 12?
12 unazipataje bila kushinda nyumbani?
Ah, nisikize basi Mnandi, Mnandi unakosea.
Sawa? Subiri mpaka sasa hivi ukimtoa Simba, subiri basi.
Hesabu zako zina feli. Ngoja hesabu zake ana feli.
Kwenye kundi letu aloshinda away ni nani?
Eh?
Katika kundi letu sisi timu nne, aloshinda away nani?
Konstantini.
Si mtu mmoja tu. Walobaki wote wameshinda nyumbani. Sasa unakataa nini?
Ndio.
Ndio nasema nyinyi mnataka kuleta UMC.
Sasa unaendaje wakati mwenzio hajacheza naye?
Tunapiga hesabu ya mpira.
Hayo akifungwa kesho mwenzio akimfunga.
Sawa? Nisikilize basi. Hesabu ambazo unazipiga wewe ni hesabu hewa, sio hesabu za football, unapiga
Mlandi.
Sio hizo ndio hesabu za kimpira.
hesabu hewa. Nisikilize basi.
Hili kundi pointi 12 sio 9 tena Mnandi, usikalili.
Nisikilize basi. Nisikilize basi.
9 huwezi kwenda hili.
Tumekuwepo kwenye kundi letu,
Wasing'oe viti hapa.
Sasa
sawa?
Msing'oe viti hapa.
unaendaje?
Watu wanaliona ni kundi gumu, sawa?
Mechi ijayo msing'oe viti.
Ni kweli kundi gumu, lakini bado Simba wana nafasi ya kuelekea wapi? Sio kwenda robo finali sio story, sawa? Wao matumaini ambayo wameyafufua leo, tayari wanajiona wana mandate kubwa kwenda robo finali, ni bado wamefufua matumaini, ila nafasi ya kwenda robo finali bado.
Ndugu zangu tuzungumze football.
Wao na pointi 4, Simba na pointi 6.
Unajua wakati mwingine.
Unakaja na Simba unaanza kutamba, sawa?
Hebu subiri kwanza Mnandi, wewe sababu yangu.
Mimi nimewapongeza wamepata matokeo, lakini sio sehemu ya
Mnandi subiri kidogo.
Simba ugenini huwa ashindi.
wewe kumkatia tamaa Simba, sawa?
Mnandi subiri kidogo.
Ugenini anaweza kushinda.
Tuzungumze football.
Kwani Simba hajawahi kushinda ugenini?
Samahani kidogo Mnandi,
Lini?
Simba hajawahi kushinda ugenini?
Ulimfunga nani ugenini?
Mnandi samahani kidogo. Samahani kidogo
Ngoja, Simba hajawahi kushinda ugenini?
Waarabu.
Samahani kidogo brother.
Subiri basi, Simba hajawahi kushinda ugenini?
Na samahani kidogo Mnandi.
Kwa hiyo usizungumzie ushabiki.
Waarabu. Mwarabu gani
Sawa.
Sawa, usizungumzie ushabiki.
ulimfunga kwake?
Mnandi.
Esi Vita sisi tulimfunga wapi?
Mwarabu
Samahani kidogo, ulimfunga nyumbani.
Kwenye makundi. Tulimfunga wapi? Sio nyumbani kwake.
Samahani wao mvita.
Ngoja, tulimfunga wapi?
Mnandi subiri kwanza, Mnandi.
Kwa hiyo kuna ushabiki alafu kuna uhalisia.
Hebu subiri kwanza. Unajua brother iko hivi.
Kwa hiyo tuzungumze uhalisia.
Umesikia Mnandi?
Simba ana nafasi ya kwenda robo finali.
Hajawahi. Sasa Mnandi, mpira hauwezi kuongelewa hivyo.
Matokeo ya leo, yeye mwananchi ana haki ya kumbeza Simba kesho atafungwa.
Mpira hauwezi kuongelewa hivyo Mnandi.
Sababu hata mimi angefungwa hapa leo, ningemshenyeta kama kawaida.
Mnandi, samahani kidogo andishi basi.
Sawa, lakini amepata matokeo, lazima nimpongeze kwa sababu timu imejituma, imepata
Mnandi.
Okay,
matokeo.
Ndugu waandishi wa habari,
umeongea vizuri Mnandi.
Wameliheshimisha taifa.
mimi nachokisema, nachomalizia.
Lakini wangefungwa mimi ningewashenyeta. Kwa huyo ana haki ya kuombea dua baya kesho Simba. Lakini mimi binafsi nakuahidi kesho Simba anachukua pointi 3.
Sawa Mnandi, samahani kidogo.
Muhimu kabisa.
Samahani Mnandi, nimeingia interview yako ndugu yangu. Tunazungumza kifootball. Kwa hesabu zilivyokaa sasa hivi Simba Sports Club pointi 9 hazimtoshi kwenye kundi lilivyokaa, na sababu ukisema kesho anakwenda kupoteza wakati kuna mtu tayari kishachukua pointi 3 kwa yule mtu, kwa kuwa zizi kwa hesabu sahihi. Hesabu sahihi kesho Simba aenda akakota alama pale Tunisia. Kwa sababu mechi ya mwisho anaenda kumaliza Mtunisia anacheza na nani? Na Bravo, ambaye Bravo anakuwa wapi away. Huwezi kumwekea matumaini mtu ambaye yuko chini kwenye alama kuliko wote kama atamfunga Bravo. Umeelewa si Mnandi?
Kwani Bravo kashacheza na Simba?
Bravo ndio timu sawa, Bravo.
Kashacheza na Simba nyumbani kwake?
Si umezungumza kama anashinda nyumbani.
Ndio nisikilize, kashacheza na Simba nyumbani kwake?
Hesabu zako wewe, ngoja basi kwanza. Wewe umesema Simba anashinda nyumbani mechi 3, anakuwa na pointi 9. Nimekwambia aje 9 hazitoshi kwa kundi lilivyokaa, inahitaji zaidi ya pointi 9 kwa sababu kwenye kundi lenu hakuna mbabe ambaye timu moja iliyosimama inasumbua timu nyingine zote. Kwa hiyo automatic hapo anakuwa mtu akusaidia mwingine hakuna, kila mtu anajibeba mwenyewe. Unajibebaje sasa? Lazima ukachukua alama ugenini. Simba mpaka sasa hivi hajachukua alama ugenini. Kwa hiyo kesho ni mechi muhimu sana kwa Simba Sports kuliko mechi nyingine yoyote unazungumza wewe.
Kuchukua japo alama moja tu.
Kesho inaweza ikaharibu safari ya Simba kuelekea robo msimu huu, siku ya kesho, kwa sababu hivyo Mnandi, wale watu wanacheza mechi ya mwisho na Bravo ambaye atakuwa hana pointi, hana matumaini yote.
Na mwaka huu Simba haendi robo fainali. Mwaka huu Simba haendi robo.
Mnandi, mpira wa Kiafrika wana majungu.
Mmemsaidia mawazo.
Wale wanaanza kucheza mipango na Bravo akafungwa na Bravo, wewe kabaki na pointi 9 usiende.
Mmemsaidia mawazo.
Mwaka
Mmemsaidia mawazo.
Kesho ni mechi muhimu brother.
huu Simba haendi robo.
Naomba.